Petit Master.
Master Nanga, Master Nanga.
Leo mbona vibe hakuna leo? Nini shida?
Mimi tena Master Nanga, mimi nimefurahi matokeo yote ile, mimi niko na furaha. Mimi timu yangu National Leopard ishakamata ushindi. Leo nilikuwa naangalia watu wa kundi yangu jinsi gani watacheza, nikajua Stars atakamata ushindi. Mwisho wa siku utafikiri zile machi za ligi za saa 8 mchana.
Ethiopia dhidi ya Tanzania draw.
National team.
Unazungumziaje mchezo kwa ujumla?
Machi ilikuwa haina mvuto kwa pande yote mbili, ilikuwa machi haionyeshi ushindani, ilikuwa machi sio ya kusisimua, ilikuwa ni kama vile bonanza. Utafikiri ni timu ile ya Wabongo Flava wakina Beni Kinyai wako ndani wanacheza. Kumbe ndio national team ya Tanzania. Wachezaji wa timu ya national team ya Tanzania ndio wale wale ya wa Simba, ndio wale wale ya wa Yanga, ndio wale wale wa Azam, ndio wale wale ya wa nje ya nchi. Lakini mwenye national team wanacheza kama vile tunaangalia machi saa 8 mchana, kwamba jua inawapiga hawaonyeshi kiwango.
Kwa hali hii unaiona AFCON?
Hawako, yani wachezaji hawako wazalendo. Kwa hiyo nafikiri timu ya taifa sasa hii ikiitwa ya Tanzania, chukua wachezaji peleka mafunzo ya JKT ili wapate ile mafunzo ya uzalendo, afu ndio ulete uwanjani. Utaona wachezaji, kuna muda mchezaji yule goalkeeper anamwambia wachezaji twende mbele, wanatembea wanamwangalia ati moyo mbegeshi, moyo twende mbele, moyo, dakika 70 watu watafuta ushindi, wase wanamwangalia tu hivi, ikabidi apige ikatoka nje, ila wakute mwenye timu yao, yani ndo anaiomba mpaka anatamani aifuate aibebe na mikono hivi.
Uzalendo huo.
Uzalendo hamuna.
Baby Mary, mambo?
Safi kwa.
Uko vizuri?
Niko
Bendera ya Tanzania, jezi ya Tanzania mapema, Ethiopia dhidi ya Tanzania 0-0.
nimeumia kwa kweli, sijafurahi hata kidogo. Sikutarajia kwamba tutakuwa na performance iliyokuwa chini namna hii. Sikutarajia kama mechi ya ufunguzi ya makundi alafu tuko nyumbani, advantage kubwa sana, lakini tumeshindwa kuitumia. Timu imecheza kwenye kiwango cha chini sana. Kiukweli imetukatisha tamaa. Sidhani kama tuna matarajio ya kwenda mbele zaidi bila kukifanyia marekebisho hichi kikosi. Sipati matumaini mazuri.
Kwa hali hii, kama mashabiki wapenzi wa soka ambao wamekuja kuiunga mkono timu yao ya taifa, inawapa taswira gani sasa kuelekea michezo mingine? Siku nyingine kweli mtakuja?
Kuja tutakuja, lakini wanatakiwa watambue kwamba leo hii wamecheza kwenye kiwango cha chini. Ndani ya dakika 90 kama tumetengeneza clear chance hazizidi mbili. Na hizo mbili pia tumeshindwa kuzitumia. Na hapo tumekutana na Ethiopia ambao ni timu ni dhaifu kwenye kundi letu. Kama tumekutana na Ethiopia dhaifu lakini tumecheza kwenye kiwango cha chini namna hii, Kongo tutamweza kweli?
Mwezee wapi? Wapi? Tushakamata ushindi.
Vipi watabadilika?
Juu ya kitu gani? Juu ya kitu gani master?
Watabadilika hao.
We kebana bango.
Yaani kubadilika kwao, tuite wachezaji. Tusidharau mechi, tusidharau makundi. Yaani tunaenda kushiriki, tunahitaji kushiriki AFCON. Lakini pia tunatarajia kuwa mwenyeji wa AFCON 2027. Kama unatarajia kuwa mwenyeji wa AFCON, kwa performance za timu za taifa kuwa hivi, kwa kweli hata wenyewe waliotupa nafasi hii hawawezi kuvutiwa. Tubadilike, viongozi wakae chini, makocha wakae chini, waangalie namna gani. Nafasi nyingi tumeona. Kwanza leo hakuna, yani wanagongana miguu tu. Mimi sijaona hata mpira wa maana uliochezwa pale. Mtu anapewa nafasi anashindwa kuonyesha performance yake. Wachezaji kibao wameachwa nje. Kwa nini wao wamechaguliwa? Wameonekana kwamba kuna namna fulani kwa msimu huu karibuni karibuni hapa kuna mazuri walioyafanya. Kama kuna mazuri walioyafanya wameshindwa kuyafanyia kazi, waitu wengine wa Tanzania ni wengi. Na leo ukiangalia kwenye kikosi hichi wachezaji wengi ni wageni. Misimu miwili mitatu nyuma ni wachezaji ambao hawakuwa kwenye timu ya taifa. Huwezi kuniambia Simon Msuva leo hii hayuko kwenye timu ya taifa ukaniambia Mzinze ana uzoefu sana akawa striker ndo tegemezi kwenye timu ya taifa. Sio kweli, tubadilike. Tuite wachezaji, wachezaji waungane, watengeneze timu ya taifa iliyokuwa nzuri, tuwe bora. Tushakuwa kimataifa ni very very tukiunganishwa na vilabu vyetu. Sasa kama timu ya taifa itafanya hivi hata sisi tutakata tamaa.
Kwa maana kama tuna ligi bora ni muhimu na timu ya taifa nayo ifanye vizuri.
Muhimu sana. Yaani tuna ligi iliyokuwa bora. Vilabu vyetu viko bora kwenye mashindano ya Champions League, Confederation. Kwa hiyo kama tuko bora, lazima tuwe na timu ya taifa iliyokuwa bora. Hile ndio inayotujengea kuisambazia vilabu vyetu. Kwa sababu wachezaji wote walioko timu ya taifa wanatoka kwenye hivi hivi vilabu ambavyo ni bora. Kama kule wanapambana, wanacheza vizuri, wanaonyesha nafasi, na huku wakiitwa wafanye hivyo hivyo.
Salamu alaykum.
Na kama unashindwa kumfunga Ethiopia, basi subiri tufunge kwa Resma na Ramadhan.
Walikumfesa.
Asante kaka.
Merci.
Mambo vipi?
Eh bwana fresh.
Naona umepiga uzi wako wa Tanzania kuja kusupport chama.
Eh bwana. Lazima aje.
Matokeo ya suluhu dhidi ya Ethiopia nyumbani unazungumziaje?
Kwa mimi sijapokea vizuri sana kwa sababu nyumbani afu tukisuluhu inakuwa ni shida hiyo. Umeona timu kama timu ya taifa inatakiwa hiyo ndio timu kubwa Tanzania. Umeona, lakini tunaenda kuona kama timu ya taifa inaenda kutoa sare na timu ndogo kama hii. Unajua Ethiopia kimpira tunaweza kusema Tanzania ipo juu. Umeona, kwa hiyo kwenda kutoa suluhu na Ethiopia, kiukweli kwa mimi binafsi Sio kitu kizuri kwangu.
Kitu gani hakijakufurahisha hii leo katika kikosi? Maana mwalimu ameamua kuamini vijana ambao kwenye ligi yetu ya Tanzania wamekuwa wakifanya vizuri.
Kitu ambacho hakijanifurahisha, sikuona sababu ya baadhi ya wachezaji kuwaacha kuingia kwenye kikosi cha taifa, kwa sababu hawa wachezaji wengine wadogo wanatakiwa wachukue uzoefu kwa wachezaji wetu wakubwa. Nimeona kabisa pengo la Simon Epigod Godi Msuva. Nimeona pengo kubwa la Mbwana Samatta, kwa sababu unaona kabisa wale watu wakiwepo wana pressure kubwa, wanapeleka mashambulizi kwa spidi. Mtu kama Msuva ni mchezaji ambaye muda wote ana mashambulizi ya kasi, umeona? Lakini sijakiona kitu kama kile. Lakini angeanza kucheza labda Msuva afu ndo akafuata Barua, labda Msuva angemuonyesha Barua nini cha kukifanya kwenye uwanja wetu, nini cha kuifanya ukiwa timu ya taifa, nini cha kufanya ukiwa unatetea nembo ya taifa. Unajua ukishavaa jezi ya timu ya taifa umeibeba Tanzania nzima. Kwa hiyo unatakiwa uende ukatubebe kama vile ambavyo tunatarajia. So unatubeba afu hatimaye unatudondosha tunaanguka, lakini kwa sio kitu kizuri. Lakini awali ya yote natakiwa pia tuangalie na mienendo ya makocha wetu ambao tunawakabidhi timu za taifa. Tunajaribu kuwapa makocha wa nyumbani timu za taifa, lakini kuna baadhi ya vitu wanatuangusha, na kuna makocha wapo lakini hawatuonyeshi kutuonyesha timu ya taifa ifanye vizuri. Ni kitu ambacho kinaenda kutuangusha kwenye timu yetu. Kama nyumbani tumeweza kutoa draw, ugenini itakuwaje? Ni kitu ambacho kinatupa pressure, kinatupa wasiwasi. Na tunaitaka Tanzania ionekane mbali kimpira, lakini unaenda kuona Tanzania ambayo kila siku tunaiona hapa chini kimpira. Watu hawajafika uwanjani. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshakuwa na imani kwamba hatuiamini timu yetu.
Morali iko chini.
Morali iko chini, lakini ingekuwa inacheza Yanga au Simba hapa, uwanja ungejaa. Unafikiri kwa sababu gani? Watanzania wenyewe, wachezaji wenyewe wa Tanzania wanatakiwa wajitathmini. Inamaanisha je, wao kwamba Tanzania hawawezi? Yaani wao wanatakiwa wajiulize swali, je, sisi hatuwezi? Na kama hatuwezi waseme. Kama hatuwezi kwa timu yetu ya taifa, at least basi hata rais wetu aanze kuchukua watoto wakiwa wadogo awapeleke wakacheze Ulaya ili baadaye waje kutusaidia. Kwa sababu leo hii wachezaji wamecheza humu Tanzania, lakini kwa timu yao ya Tanzania ndio hivi, klabu timu inakuwa chini, taifa linakuwa chini. Ni kitu ambacho kinatuumiza sisi.
Unaamini matokeo haya suluhu, mwalimu Hemed Morocco na benchi yake la ufundi huenda akaweza kurekebisha makosa katika michezo inayofuata, angalau tukapata matokeo dhidi ya Guinea na wengine,
Ya, makosa anaweza akajitahidi, lakini kuna possibility ndogo sana.
au kuna hitaji la kuongeza wachezaji wengine?
Kubwa sana. Hitaji la kuongeza wachezaji kubwa sana. Tena wakitoka hapa leo hii, kuanzia leo hii, waende wakamuite Simon Msuva, waende wakamuite na Mbwana Samatta. Labda kama wao wenyewe ndo wametaka wasije kucheza timu ya taifa. Lakini kama hakuna haja, waende wakawachukue haraka sana. Wana impact kubwa sana kwenye timu yetu ya taifa. Tunawahitaji sana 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 sana. Kwa sababu naamini wale ni wazoefu kwenye mpira. Unaona kitu ambacho tumeona anachokionyesha nani, Nevatus. Unasema kabisa yes, huyu sio mchezaji aliyocheza huku. Ni mchezaji ambaye anacheza kimataifa, ni mchezaji ambaye anacheza kwenye vilabu ambavyo vinajua mpira vizuri. Ametuonyesha, lakini ni yule mchezaji ambaye juzi juzi tu ndo kapanda kwenye daraja, sasa hivi anacheza ligi kuu, lakini alikuwa anacheza daraja la pili, daraja la kwanza, umeona? Lakini anatuonyesha namna gani anacheza mpira. Kuna wachezaji wengine wapo huko nje wanacheza mpira, waitwe waje kucheza kwenye kikosi cha timu ya taifa. Hatutatoboa tukienda namna hii, hatuendi popote. Ukubwa unahitajika, ukongo unahitajika. Mbwana Samatta na Msuva waje. Kocha mwenyewe angalie ni kitu gani anafanya kwenye timu yetu. Wanatuangusha, tunaumia sisi ambao mimi binafsi napenda mpira. Iwe timu inacheza wapi, iwe mpira unachezwa na nani, sehemu yote lazima niwepo. Kwa hiyo nikiona jambo la taifa ni jambo ambalo nalibebelea kiukubwa zaidi. Hasa nikilibebelea kiukubwa sihitaji kutoka na maumivu. Nahitaji kutoka nione kwenye timu yangu ya taifa kweli. Hata tukiwa tunashangilia mpira, unajua tukiwa tuna Simba na Yanga zinacheza au timu nyingine labda Azam, mataifa mengine wanaangalia wanasema yes, Tanzania kimpira ipo juu. Kwa nini kimpira iwe juu Tanzania afu timu yetu ya taifa iwe chini? Hapo natakiwa tuweke question mark. Vitu kama hivyo hatutaki kuviona sisi. Makocha waangalie, ili ni taifa, sio kitu cha taifa ndo kiwe kidogo. Yaani hicho kinakuwa kitu kibaya sana. Nembo ya taifa.
Kama ligi inapanda, maana na timu ya taifa ifanye vizuri.
Ndio, tena timu ya taifa ndo atakiwe juu kuliko ligi sasa. Umeona?
Nakushukuru sana kaka.
Nashukuru ndugu yangu.